Majirani, ndugu wakaanza kutena kupeana maneno, hii itakuwa fulani, mbona kuna siku fulani aliona hiki, sasa hivi ndio maana wameona huyu watupigie kijana wetu amefariki. Lakini niwaambieni, hii ni ajali kama ajali zingine, na tutambue kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia kila mtu kifo kitakuja kwa nafasi yake, na kila mtu ana siku yake ya kufa. Hao wenzetu Mwenyezi Mungu aliwakadiria leo.
Maji ni kitu cha ajabu sana. Maji ni kitu cha ajabu, ni kitu ambacho unakidharau ukiona kwamba anaweza kukijaribu kwa wakati wowote. Ni wasihi sana watu wanaokuja katika ziwa hili Singidani wasio wanayadharau maji na kuyachezea. Na kipindi hiki cha mvua, hata watoto ambao wanaishi mazingira haya, sisi wazazi tuanze kuwakataza watoto wetu wasisogee katika maeneo haya. Sio tu wazazi, lakini pia jamii kwa ujumla inayozunguka mazingira haya nayo waanze kupokea na kutoa elimu dhidi ya watu wote. Kuna changamoto pia inatokea kwa wavuvi wanaingia katika shughuli zao kufanya wakiwa wako katika hali ya vilevi. Hilo nalo sio zuri. Kwa hiyo tujitahidi sasa, mnatafuta riziki katika ziwa hili, lakini sambamba sasa muangalie afya zenu na usalama wenu kwanza.
Hizi life jacket kama alizovaa huyu zina msaada mzuri sana ukiwa kwenye maji, na tumewahi kutoa hii elimu katika mazingira yote, hasa hasa Kindai na Singidani. Kwa hiyo niendelee kusisitiza tu kwa wananchi wote, hasa hasa wanaitumia ziwa Singidani, kuendelea kufuata utaratibu yote kuhusiana na masuala ya usalama.
Kumekuwa kuna madimbwi mengi, maji yamejaa maeneo mbalimbali. Tuchukue tahadhari kubwa sana kwenye maeneo haya ya maji. Kuna tope lipo kwenye maeneo mengi, kuna mashimo yamejaa maji, ni hatari kubwa. Tuendelee kutoa elimu hii tukisaidiana na jeshi letu la usalama na wenzetu wa uokoaji kuweza kutoa elimu hii ili majanga yasiendelee kutokea.
Tunaenda kumstiri mwenzetu na yule mwingine, tusiwe na maneno mengi, ila nitoe rai kwamba kwa hawa wavuvi na wote wanaofanya shughuli katika ziwa hili, ziwa Singidani, tufate sheria, tusipoteze wenzetu. Hili jambo lina huzuni sana, tumepoteza hawa wenzetu, ikatupiga katika mioyo yetu. Tuwe na huruma, tuvae mavazi ya kuokoa maisha, tuwe na wataalamu tukitaka kuwapakiza watu. Mkuu wetu wa wilaya alishatoa somo kwa wavuvi na hata mheshimiwa mbunge alishatoa hizi life jackets. Ninaomba kwa yoyote anaoingia kwenye maji wajitahidi kuwa na vifaa vya kuokoa, wawe na huruma na wale wanaowapakia, hata huruma ya kwao wenyewe. Hizi mambo zinatokea sana katika ziwa Singidani.
Wakazi wa eneo hili wanaeleza namna ambavyo zoezi limekwenda na ushauri ambao unatolewa na serikali kuhusiana na kujihadhari dhidi ya ziwa hili ambalo limeonekana likichukua maisha ya watu mara kwa mara.
Haya matukio yanatokea kwa misimu, in short kwa misimu, lakini kutokea kwa haya matukio pia inategemeana na watu wenyewe ambao wanaingia kwenye maji. Kutokana na uzoefu kuwa mdogo ndio inatokea matukio kama haya, ila wale ambao wanakuwa kwenye maji ya nani kila siku huwa matukio hayapo kwao.
Kijana wangu anakaa kwa bibi yake, nilimuuliza bibi yake akasema aliaga kuja huku mjini.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.